Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, leo inshallah baada ya kumaliza sura al-Inshirah au Sharh, baada lam nashrah, tunaendelea na sura inayofuatia, sura ya 95, Surat At Tin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wat-tini waz-zaytun wa turi sinin wa hadha al-baladi al-amin. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Illa alladhina amanu wa 'amilu s-salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Fama yukadhibuka ba'du bid-din. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Bala wa ana ala dhalika min ash-shahidin. Naam. Surat At Tin utangulizi wake leo utakuwa ni utangulizi kama ulivyokuja katika Al-Muntakhab, tafsiri ya Kiswahili Sheikh Ali. Muntakhab utangulizi wake anasema Surat At Tin, Allah Subhanahu wa Ta'ala, au tuseme kama alivyoandika hapa, Mwenyezi Mungu anaapa katika sura hii kwa matunda mawili yenye baraka na pahala pawili pazuri, ya kwamba yeye hakika amemuumba mtu kwa njia kunjufu kabisa, kwa kumkamilishia akili na uwezo wa kutaka na kutotaka na mengineyo katika sifa za ukamilifu. Kisha aya zikataja kuwa mtu hakusimama kwa mujibu alivyoumbiwa, bali akateremka kwa daraja mpaka akawa wa chini kabisa, isipokuwa wale walioamini na wakatenda mema kati yao, hao Mwenyezi Mungu amewakunjulia vipawa. Kisha sura imageukia kuwakemea wanaokadhibisha kufufuliwa baada ya kudhihiri dalili zote za uweza wa Allah na habari za hikma yake. Hivi ndivyo utangulizi ulivyokuja. Kwa hiyo utangulizi wetu ni mfupi leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watin wazaitun, na hapa kwa tini na zaitun. Kuna waliosema kwamba hichi ni kiapo kimoja kwa sababu ni aya moja. Kuna waliosema kila wao ni alama na dalili ya kiapo. Kwa hiyo watini wazaitun, hal wao hii ni wao ya kiapo? Wallayli idha yaghsha wassamai wattariq wassamai dhati buruj wanaziati wadhariyati walmursalati, vyote wao ukiona mwanzo manake ni dalili ya kiapo. Taib, hapa kuna viapo aya moja, watini wazaitun. Tukisema viapo viwili tunaingia kwenye rai ya wale waliosema kwenye wao ni kiapo, alama kiapo. Kuna wanasema kwamba la, wao hii ya pili ni wao atf ya kuunganisha, wa atini wa zaitun, na kilicho hapa ni kiapo kimoja tu juu ya matunda mawili. Kwa hivyo mwanzo itakuwa kiapo kwa tunda la mwanzo tini, fig kwa kizungu wasema, wa zaitun olives. Viapo viwili, kila moja na kila tunda na kiapo chake, dalili ya kuonesha vitu hivi vina faida kubwa sana, inataka mazingatio makubwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu amevitia katika viapo? Katika jumla sura 15 zenye kuanzia kwa viapo, hii ni moja katika hizo sura 15 zimeanza kwa viapo mwanzo. Lakini hii kiapo hiki katika sura hii, ama viapo vitatu au vinne, ikiwa vitatu, watini wa zaituni kiapo kimoja. Na hapa kwa nini? Kwa tini na zaituni, waturi sinin, na kwa mlima wa Sinai, wa hadha albaladi alamin, na kiapo hichi kwamba na kwa mji huu Wenye amani. Viapo vinne au vitatu. Kwa hivyo kisema arbaatu ashya, kila kimoja na kiapo chake. Watini taban, maana yake nini? Tunatakiwa na Allah tuzingatie hii tini. Atini huwa alladhi taakulun, kama alivyosema, wazaitun huwa alladhi tasirun. Tini ndio hizo mnayokula, na zaituni ni zaituni ambayo mnaokamua mkatoa mafuta ndani yake. Kwa nini ameapa Allah? Sababu moja kubwa, ama sababu nyingine mwenyewe peke yake Allah anajua. Sababu moja kubwa ni kwamba hivi Mwenyezi Mungu amevifadhilisha mbele ya matunda mengine na kuipa heshima yake kwa kule kuwa na manufaa mengi, kathratu manafiihima. Hata maulamaa watu wa yani katika field ya matibabu, katika matibabu wametaja manafii ya tini mingi sana. Kwanza ukitizama tini kwanza haina chochote cha kutupa, la hakuna maganda wala hakuna kokwa, subhanallah, na chakula kamili, na chakula. Na zaituni unapata mafuta ya kupikia wale mbali, ukila ukacha ukila vivi. Wanasema atini zaitun, ukiingia katika health benefits katika mtandao ukitafuta kuhusu figs, anasema wacha tutie kidogo Kiingereza kwa wale wanaosubiri vitu kama hivyo, wanaishi uzunguni sana huko, wanasaidia points hizi katika kupambana na masuala mbalimbali wanaoulizwa na wasiokuwa Waislamu, wanataka kujua Uislamu zaidi. Kwa hivyo wanahitajia maalumati yoyote ya kutia nguvu aya zozote katika kuelezea, hasa na mambo yanayohusu ulimwengu wa sasa. Kwa hivyo unapomwita mtu kaambia Mwenyezi Mungu ametaja, unajua faida zake tini na zaituni wewe? Tini anasema kwanza, it promotes digestive health. Afya ya nini? Ya kusagasaga chakula inasaidia tini. Pia anasema it is rich in antioxidants. Kuna mada fulani kutoka ndani ya hii wanaita methalonids. Methalonids hizi ambazo ina excrete katika brain, inasaidia hii katika tini na zaituni, ina produce by brain hii, lakini dozi yake ndogo sana inapatikana katika brain, lakini rich katika nini? Unapokula katika figs hizi ukatafuna ukala, rich in sulfur na wengineyo, na vitu hivi husaidia katika kuchangamsha brain, inasaidia katika kusupport healthy blood pressure, inasaidia kusupport bone health, uzima wa nini wa mafupa, inasaidia ina improve ulaji wa chakula chetu na usagaji wa chakula, diet quality na weight management, inasaidia katika kuweka kubalance uzito. Tini faida nyingi sana, madaktari ndio waweza kuchambua. Mimi nagusagusa yale ambayo niliyosoma katika kuhusu hivi, na ndio kwa maana tini ingawa haijatajwa sana, lakini zaituni imetajwa sana. Haya, tunaendelea inshallah. Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amevitumia katika viapo vitu hivi viwili kwa zile faida zake na manufaa yake kisiha na kutumika katika madawa. Kwa hivyo tunaona kwamba hivi ni katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akikupa katika aya neno lolote lile, basi ujue kwamba neno lile ukweli wote umo ndani yake, na neno lile umuhimu wake wote umo, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu anatuzindua sisi tutafute maalumati ya kuona faida zake. Zaitun zimekuja aya ya chungu zima hapa katika kiapo, katika aya nyingine kubarikiwa. Tunasoma sisi katika surati nini hii, sura mbalimbali, kama mfano wajannati min adhabin wazaituna warumana mushtabihan wa ghairi mutashabih undhuru ila akhir aya. Surat Al-An'am aya 99 imetaja zaitun, au aya pia nyingine katika Al-An'am 149, wa huwa alladhi anshaa jannatin ma'rushatin wa ghaira ma'rushatin wan-nakhla waz-zar'a mukhtalifan ukulu waz-zaitun war-rumman. Hapa imeunganisha zaitun na ruman, kule tini wa zaitun. Yani ukitizama matunda yote haya, tini, zaitun, ruman, zote zina faida kubwa sana Komamanga mutashabih wa ghairi mutashabih. Kulu min thamarihi idha athmar, kulu min thamarihi, yani amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kuleni katika matunda haya inapoiva, lakini idha athmar, maanake kwamba nini? Kuleni, siri yake najua mimi mwenyewe nilokuumbieni kitu hichi, namna gani nimeunganisha baina faida zilizokuwa katika matunda haya na yale mahitaji yenu katika miili yenu. Subhanaka ya Rabb. Ndio mara nyingi zamani nikisikia watu wakwambia avocado bwana, ukila bwana mna cholesterol mbaya sana, nini, watu madaktari wanapinga. Wallahi tokea siku ya mwanzo kusikia kauli hii, mimi nasema watu wanatia ila kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu. Madha Mwenyezi Mungu kaumba kwa rehema zake, anataka sisi tule, mnatia doa tulichokiumba. Kitu muhimu ni kwamba wakulu washrabu la tusrifu. Basi ikiwa utafanya israfu, kupindukia mipaka katika ulaji wa kitu fulani, ile in excess, ile ziada ndio inasababisha aina kadha kadha ya magonjwa, chochote kile. Sisi umma wasata, kadhalika jaalnakum ummatan wasatan, wakati na kati. So usipindukia katika both extremes, tusende kupindukia katika kila jambo, hata katika ulaji wetu. Kwa hivyo tunapokula chochote tule nini kwa taratibu. Kama hata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulaji kasema nini? Kasema hajajaza binadamu chombo kujaza kitu kibaya kama na kujaza tumbo lake. Katika vyombo vyote, chukua ndoo tia kinyesi, na tumbo tia biriani au chakula kizuri kabisa unachokipenda, jaza full mpaka juu. Basi hakuna kitu kibaya katika kujaza vitu hivi kuliko kujaza tumbo lako chakula. Ma mala ibn adam wi'an sharru min batnihi, wi'a chombo chote. Au ukichukua ndoo mpya leo ukatia kitu kichafu chochote kile ukakikosha mara tatu nne, kwa sabuni, kwa maji, kwa mchanga, kwa nini, inarejea safi vile kama mwanzo, hakutobakia hata trace yote. Lakini leo papia mpaka kwenye koo, papia tu biriani. Fursa leo imekuja bwana, hata nafasi ya maji hujaweka. Haniambie, utakisaga chote ukitumia katika kupata nguvu za kutumia katika maisha yako, au kingi kitakwenda kutakiweka reserve, unajaza mashahamu katika mwili. Kwa hivyo chochote ukipindukia mipaka, walladhina anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, hamna kufanya ubakhili sana, wala kuna kufanya kupindukia mpaka katika israfu katika matumizi na kadhalika katika kula. Na katika hadithi anasema ina hasbu nini, anatosha binadamu ale luqaimat yuqimna sulba, ya hizi luqaimati vijitonge, sio kalimati Luqma ni tonge. Unajua mtu anajaza mkono fuli hivi, tena anachukua kutoka kiganja atia mdomoni, tonge moja Robo kilo. Watu wanakula hivyo, na mdomo unafunguliwa na mashavu yote mawili yanavimba kwa tonge moja tu. La wallahi, luqaimat, vijitonge, bihasbi ibni adam, anasema inamtosha binadamu luqaimat, vijitonge vidogo vidogo, yuqimna sulbah. Na nakwambia sababu Mtume sasa nakwambia katika hadithi kwa ajili ya nini? Kuweza kusimamisha uti wa mgongo wake, akaweza kuinuka akaenda akafanya kazi zake. Vijitonge vingapi tu? Wewe tazama Ramadhani, si unakaa masaa 14 15 na njaa, lakini ukila chembe tatu tu tele ukapiga na maji yako, unaona pale pale mwili umechangamka. Alafu unauma hapo, unapiga start gari yako wewe inaanza kuchangamka, unauma mpaka ipate moto kidogo. Basi hiyo ndio homi ngapi ile? Ukishakula chembe tatu na maji unasali, unaasiri umesali kwa tabu, magharibi umepesi kwa chembe tatu za tena. Ndio kwa maana aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliposema kwa hasbu qaimat bas yuqimna sulba, alikuwa taabani kajitupa tukalala, kala tonge mbili tatu, hiyo kainuka, imesimamisha uti wa mgongo wake, akaweza kusimama, akapata nguvu, yani pata nguvu ya kuweza kunini kufanya kazi. Kwa labudda failu, unataka kula sana, wewe kula sana, lakini mpaka wako huu, anakuambia Mtume sasa, fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasi. Thuluth katika tumbo lako, tizama maida yako, digestive system yako yote ina ukubwa gani, ikiwa unapeleka katika nini, katika tumbo, katika sehemu mbalimbali za mwili, organ zako, kila sehemu inataka energy. Chakula kishasagwa inapitishwa kwenye na damu inabebwa kupitisha katika organs mbalimbali, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye kifua, kwenye sehemu zote zinakwenda. Mara unashtukia kila kitu kimechangamka. Miguu ilikuwa taabani, huwezi hata kukunja, sasa hivi huyo unainuka mbio. Mikono ilikuwa hata kutikisa vidole unashindwa, sasa hivi mkono unataharaka unakwenda, mwili mzima. Tazama ajabu Mwenyezi Mungu atujalia kile chakula unachokula ukikisaga mdomoni ukapita katika njia ya damu, basi chakula kile kinasagwa ili ipate kupeleka nini katika sehemu mbalimbali kupata energy. Binadamu subhanahu wa ta'ala ametujalia kwamba chakula unachokula ndicho kumtia nguvu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia tule kwa kiasi, tusipindukie mipaka, ndio tunaona kwamba chochote in excess, kwa wingi, husababisha maradhi. Kwanza tena kuvimba tena matumbo na nini, mbali tena husababisha magonjwa kadha kadha. Na Mtume sasa hadithi hii ikasema thuluthun li ta'am, chakula one third, wa thuluthun li sharabi, na thuluth ya pili kwa ajili ya kinywaji chake, na thuluthun li nafasi, na thuluth iliyobakia kwa ajili ya pumzi. Leo kwenye shughuli umekwenda msinia, umewekewa na kila kitu, unapiga mpaka 90% chakula, unaweka 7% tu ya maji, hamna tena nafasi, bakia 2%, 3% ndio ya kuvuta pumzi. Unaona mtu anavyohema, ambaye sasa panda ngazi sasa, ashuka, unaona anavyohema, hata chakula kile kisagike nini. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia vyakula na faida zake, na vingine akavitumia katika viapo, na viapo hivi dalili ya kuonesha kwamba nini, kwamba hivi vitu fikirieni sana. Unapokuja katika aya ya surat nini hii Surat Al-Mu'minun, katika aya 20 ametaja nini? Ametaja mzaituni. Anasema ni katika sura aya 90, wa shajaratan tanbutu min turi saina wa shajaratan tanbutu min turi saina. Tazameni aya ngapi? Aya 20 katika sura nini? Surat Al-Mu'minun. Wa shajaratan tanbutu takhruju min turi saina. Unatoka wapi? Kutoka katika milima Sinai. Tambutu biduhni, unatoa mafuta. Wasibghin lilakilin, na kwa kitoweo kwa walao. Natumia mafuta zaituni kwa ajili ya nini? Hapa kataja shajaratan tambutu, Lakini ukitoka katika Surat Muminun ukenda katika nini? Katika surati Nur karibu yake aya tunasema, anasema Allahu nuru samawati wal ardh Mathalu nuri kamishkatin fiha misbah almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabun durriyun yakhruju kaannaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin. Naona hiyo aya 35. Unawashwa moto kwa nini inaonyesha katika nini mti ulio katika, anasema tungi lake hiyo taa inatumika hapo ni kama nyota inayometameta, ni kaukabun durriyun yuqadu, inayowashwa min yuqadu nini min shajaratin mubaraka, kutokana na mti uliobarikiwa. Akautaja jina lake, mti uliobarikiwa zaituna, mzaituni, mti wenyewe. Kwa hivyo ndipo hapo watini wa zaitun. Zaitun gani? Hiya shajaratu mubarakatin zaituna la sharqiyatun wala gharbia. Kadhalika aya nyingine zimetaja kadha kutaja hii mzaituni. Kwa hivyo tukitizama viapo viwili hivi, watini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Wa turi sinin hapa maanake nini? Na milima ya Sinai. Wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Tayib, wa turi sinin, na kwa milima wa Sinai, kiapo cha ngapi kinakuwa? Kwanza watini, na tukisema watini wa zaituni kiapo kimoja, basi itakuwa nini? Itakuwa viapo vitatu kama tulivyosema mwanzo. Itakuwa viapo vingapi? Vitatu. Ikiwa kwa sababu cha nne itakuwa nini? Wa hadha albaladi amin, na kwa mji huu wenye amani. Ikiwa viapo vitatu, watini wa zaituni wao atf ya kati ya kuunganisha baina tini. Unajua kiapo hichi Mwenyezi Mungu anaapa kwa tini na zaituni, ndugu wawili hao wote wana faida kubwa sana katika maisha yetu. Na viapo hivi tukitizama tunaona kwamba viapo hivi vyote hivi mna malengo yake. Kwa waliosema tafsiri kubwa ni matunda yenyewe tini na zaituni, wengine wakasema miti yenyewe inakusudia, wengine wakasema maeneo ambayo yenye kuota vitu hivi, katika tafsiri mbalimbali. Kwa hivyo tini na zaituni hupatikana katika Falastini, Baitul Maqdis na sehemu zile around karibu na Baitul Maqdis, tini zaituni. Vitu viwili hivi, ikiwa wale waliokwenda kwenye kiapo kwamba ni kimoja, mtini na zaituni, hizi zote ziko pahala pamoja, na pale pa pili utajwa Turi Sinin, na pale patatu wa hadha albaladi alamin. Viapo vitatu hivi vinatuambia kuhusu maeneo ambayo wahyi wa Mwenyezi Mungu umeteremka. Alipotaja watini na zaituni, mahbat nini liwahyi liisa na mahjar li Ibrahim alipotoka Iraq wakataka kumunguza, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, akaondoka mpaka kenda zake Beit Maqdis, kenda sehemu hizi ambapo baadaye anakuja kuzaliwa Isa alayhi salam katika vizazi vyake Ibrahim. Akakaa pale, kuna sehemu inaitwa Al-Khalil kule, Khalil Ibrahim Palestina. Na kwa hivyo eneo ambalo pale alipofikia Nabii Ibrahim na vizazi vyake. Na kwa hivyo utaona viapo hapa vya vitatu hivi vina utukufu wake. Hata kama tutakwenda katika Biblia ametaja, ukienda kwenye Biblia ukatizama katika Kumbukumbu Deuteronomy 33:2, Deuteronomy 33 tu anasema the Lord came from Sinai, Tur Sinin, eh? And dawned over them from Sa'ir. Sa'ir ni watin zaituni. He shone forth from Mount Paran. He came with myriads, yani jeshi asema, of holy ones from the south, from his mountain. Hii hapa imebadilisha, lakini hasa ukitazama, tukichukua katika tafsiri, Bwana alikuja kutoka milima Sinai akachomoza kama jua juu yao kutoka milima Sair. Sair Palestina, ndo milima Sair, akaangaza kutoka mlima Parani. Hii dalili tosha ya kwamba mlolongo wa mitume umeendelea kutokana na mlima Sinai, Nabii Musa alayhi salam. Utukufu wa Mwenyezi Mungu, adhamatullah, wahi wa Allah umeteremka kutoka Sinai. Alipokwenda alipoambiwa nini, wala ataka hadithu Musa idh raa nara faqala li ahli mkuthu inni anastu nara, simameni hapa, ngojeni hapa, usiku kiza, meona moto kule, laali atikum minha biqabas au ajidu ala nari huda. Falamma ataha, nende katafute labda tutatongoza, tuko wapi, twende njia gani, wacha tukaulize kule, tukachukua kijinga cha moto tupate joto joto baridi na tupate kuona njia. Falamma ataha, alipofika tu katika Turi Sina, katika sehemu ya mlima au katika buqatin mubaraka, eneo lililokuwa takatifu. Falamma ataha, alipojia, nudia, akasikia mlima, akasikia sauti ya Musa, inni ana rabbuka. Makan Kalimullah Musa alipozungumza na Mola wake, ya Musa inni ana rabbuk, mimi Mola wako. Hivi ni watu. Kwa hivyo ukitazama katika Biblia Deuteronomy, Kumbukumbu 33:2 anasema Bwana alikuja katika milima Sinai, hapa kushuka kwa wahi kwa Musa ikisha akachomoza kama jua juu yake, juu yao kutoka mlima Sair. Hapa mabasi nini? Wahi wa Injili wa Nabii Isa. Akaangaza kutoka milima Paran, kutoka Jibal Faran. Majabal Faran maarufu ni milima Maka. Na ukitaka kujua mwanzo mwanzo katika Genesis imetaja Nabii Hajar alipoachwa pale na mwana Ibrahim akana kwenda huku na huku katika milima Paran, pale pale inakuja. Ukitaka jawabu utapata. Isitoshe katika tafsiri ya Kiswahili anasema nini? Anasema alikuja pamoja na watakatifu makumi elfu kutoka kusini. Wangapi? 10,000. Leo soma tarehe ya Fathi Makka, kufunguliwa kwa Makka na kutekwa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kina na jeshi la watu 10,000. Watu 10,000. Fathi Makka mwaka 8 Hijri, watu 10,000. Hata 10,000 imetajwa. Tukufu. Yaani dalili chungu zima ziko za kuonyesha kwamba utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni utume ambao umebashiriwa kila pala, vitabu vyote. Kwa hivyo naona kama tutasita hapa tupate kuendelea na tafsiri yetu inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.